William Ruto ametoa wito kwa wadau wa sekta ya teknolojia na ubunifu kutoka Kenya na Finland kushirikiana katika kuimarisha sekta hiyo kupitia mageuzi ya kidijitali. Akizungumza mjini Espoo nchini Finland wakati wa kongamano la kibiashara lililowaleta pamoja viongozi na wadau mbalimbali katika sekta hiyo, akiwemo Rais wa Finland Alexander Stubb, Rais Ruto ametoa wito kwa makampuni nchini humo kuwekeza zaidi nchini Kenya, akitoa hakikisho kuwa yatashuhudia mafanikio makubwa kutokana na mazingira bora ya kibiashara na idadi kubwa ya vijana wabunifu waliopo nchini Kenya.
Siku ya mwisho ya ziara yake barani Ulaya, Rais William Ruto pamoja na mwenzake wa Finland Alexander Stubb walihudhuria kongamano la kibiashara la Kenya na Finland katika makao makuu ya kampuni ya Nokia mjini Espoo. Akizungumza wakati wa kongamano hilo, Rais Ruto ametoa wito kwa wadau katika sekta ya teknolojia na ubunifu kutoka mataifa hayo mawili kushirikiana na kutafuta njia za kuimarisha sekta hiyo kupitia mageuzi ya kidijitali.
Kenya is ready to work with Finland and Africa is ready to work with Europe. Not as beneficiaries, not as spectators, but as partners. Partners in innovation, partners in growth, and partners in building technologies, industries, and opportunities that this century demands.
Rais pia akitoa wito kwa makampuni kutoka Finland kuwekeza zaidi nchini Kenya, akibaini kuwa Kenya ina idadi kubwa ya vijana wabunifu pamoja na mazingira bora ya kibiashara yatakayoyawezesha makampuni hayo kustawi.
For Finnish companies, Kenya is the strategic gateway to Africa. A young market, an innovative private sector, strong regional connectivity, a stable financial ecosystem, and a government deliberately investing in digital transformation. Through the digital superhighway, we are laying a national fiber optic network. Through our digital hubs, we are bringing skills, opportunity, and work.
That Kenya is open, and we are running an open policy on the issues of ICT and the digital economy. And we have said that we need to come together and work together. The word is partnership.
Rais Alexander Stubb amesisitiza umuhimu wa mataifa kukumbatia teknolojia na maendeleo ya kidijitali, akibaini kuwa maendeleo katika sekta hiyo huathiri kwa kiasi kikubwa mafanikio ya taifa kwa ujumla.
I think the winners out of this will be the ones who have the courage to invest in the future, whether it be tech infrastructure or whether it'll be energy, which is conducive to fighting climate change simultaneously. I don't think that those countries that put their money into oil, gas, and coal are going to be the ones that are going to be the champions at the end of the century. Quite the contrary, the ones that put their money into clean energy are going to be the ones who take the win.
James Mwangi, Undugu TV.